Na ndio maana mtu anaambiwa bwana vipi, anasema sikukuu karibu ya bwana, lazima tuandae mambo. Kuna mambo sasa, kuna nyumba hivi sasa zishabomolewa, zinajengwa vizuri kwa sababu ya sikukuu tu. Kipindi kama hichi vitu vya ujenzi vinatoka, vitu vya ujenzi, majumba hivi sasa yanang'ara makapeti. Watu hawatotoa zakatul fitri, hawatotoa chochote. Kuna watu hivi sasa hivi washakuwa karibu na vimada vyao na waliwaweka mbali, lakini hivi sasa wako karibu karibu, atacheza bampingi, wako karibu nao hivi. Na walikuwa wanaonekana kuwa wana imani, wanaonekana kwamba wana imani na walifunga vyema na watu wakawa wanafunga nao, lakini hivi sasa washakuwa wanayakurubia yale yanayokatazwa sasa wameshakuwa wanayakurubia. Kwa hiyo tunataja huu msamaha ambao msamaha huu utakuwa una nafasi ya pekee na huwezi kupewa msamaha tu hivi hivi. Na Ramadhani hasa lengo lake Mwenyezi Mungu kakusudia watu kuacha huru na mambo mbali mbali ambayo wamejitwika nayo, yale ambayo ya mashaka tuliyoyafanya kwa hali yoyote, na zawadi juu ya uchamungu. Sasa tujiulize, tumeshafunga miaka mingapi mpaka leo? Tujiulize, hii zawadi inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo kusamehewa, ikiwemo vile vile kupata zawadi ya atakwa, iko wapi zawadi ya uchamungu? Tuulizane, zawadi ya uchamungu jamani, iko wapi? Zawadi ya uchamungu iko wapi? Sasa ikiwa zawadi ya uchamungu hivi sasa haipo, tusifikirie kwamba na kusamehewa kutakuweko, kwa sababu hivi vitu lazima vyende sambamba. Ili Mwenyezi Mungu atusamehe, kwanza tusamehewe, halafu ndo tupewe uchamungu. Huwezi kupewa uchamungu wakati una madonda ya madhambi. Madonda ya madhambi yametujaa. Sasa ili Mwenyezi Mungu atusamehe, na akitusamehe kikweli kweli, basi tukiomba nafasi ya uchamungu utakuja.